Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine tena tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Shukrani sana kwa ambaye uliweza kuchukua timu yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zina unabofya alama cha kengele, unakuwa umeungana na sisi kiroho safi kabisa. Kumbuka hii ndo sehemu pekee ambayo tunakupa wewe kile kilicho bora kuweza kusogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Nikualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi naoza wako beki kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na taarifa nzima kuelekea usajili mkubwa ambapo klabu ya Yanga kwa sasa hivi iko katika harakati ya kuhakikisha anatafuta wale wachezaji, ambapo kwa dirisha kubwa la usajili litakapofika basi watakuwa wameweza kufikia pazuri na wachezaji hao. Sasa kwa siku ya leo story nzima ni kuhusiana na Ulimwengu ambapo ameweza kutoa ahadi kwamba nitafunga mabao ya kutosha ndani ya Yanga. Taarifa kamili zinaeleza kwamba mshambuliaji wa Rayon Sports ya Rwanda, hapa namzungumzia Mrundi Jules Ulimwengu, amefunguka kuwa kama mpango wake wa kujiunga na Yanga utakwenda sawa, basi atahakikisha anafunga mabao ya kutosha katika kila mchezo kama alivyokuwa akifanya kwenye ligi ya Rwanda. Mrundi huyo ana rekodi nzuri ya mabao katika ligi ya Rwanda kufuatia msimu uliopita kuweka kambani jumla mabao 30 katika mechi 32 alizocheza, huku akifunga mabao matatu kwenye michuano ya CECAFA Senior Challenge Cup ambapo ilikuwepo msimu wa mwaka 2019. Inaelezwa kwamba Yanga imefanya mazungumzo na wakala mchezaji huyo kwa ajili ya kumuongeza kwenye safu ya ushambuliaji wa timu hiyo katika ligi kuu bara msimu ujao na michuano ya kombe la FA. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, Ulimwengu alisema kuwa ikiwa dili lake la kutoa Yanga litakwenda sawa, basi kazi yake itakuwa ni kuhakikisha anafunga mabao katika kila mchezo atakaoweza kucheza kwa lengo la kuisaidia timu hiyo. Nikimnukuu maneno yake alisema kwamba nadhani kitu kikubwa ambacho nakiona ni kuona kama naweza kufunga mabao katika kila mchezo, kwa sababu hilo ndilo jambo ambalo limesababisha wao kuongea na wakala wangu. Sasa lazima nihakikishe na kwamba kile ambacho wanakitaka kutoka kwangu kwa ajili ya timu. Kwanza sioni sababu ya kuhofia kitu chochote, kwa sababu kama nimeweza kufanya vizuri nikiwa Rwanda kwenye timu ya Rayon, kwa nini nishindwe huko? Kwa sababu ninachokishangilia ni jinsi gani naweza kufikia malengo ya timu yangu binafsi katika kila mchezo na kuona timu inaweza kufika mbali. Alimaliza kwa kusema mchezaji huyo ambao mshambuliaji ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Rayon Sport kutoka pale nchini Rwanda, na klabu hii ya Young Africans imeweza kuvutiwa na mchezaji huyo. Sasa klabu ya Yanga inaweza kuhitaji saini ya mshambuliaji huyo ili waweze kuboresha safu yao ya ushambuliaji ambayo inaongozwa na David Molinga Falcao, ambapo ndo kinara ufungaji ndani ya kikosi hicho akiwa na magoli 8 mpaka sasa. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na ujumbe wako bila yana yoyote. Pia nitoe shukrani zangu kwa dhati kwamba uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii. Kwa wewe ambaye bado hauja subscribe, hakikisha una subscribe zenu unabofya alama cha kengele, unakuwa umeungana na sisi kiroho safi kabisa. Na hii ni Sport Leo.